Mambo vipi East Africa?
Karibu kwenye chaneli yako pendwa inayokusogezea habari zote za mastaa, michezo na burudani, siasa na nyimbo mpya pia. Na nikukumbushe tu wewe ambaye haujasubscribe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari kwa haraka zaidi.
Zimebaki saa kadhaa tu kufikia tarehe 26 mwezi wa 4 ambayo ni siku ya kesho, siku ambayo nchi ya Tanzania huadhimisha muungano uliofanyika mwaka wa 1964, muungano ulioziunganisha Tanganyika na Zanzibar zikatengeneza nchi moja ambayo mpaka sasa inajulikana kwa jina la Tanzania.
Asante.
Sherehe za muungano kwa mwaka huu wa 2018 zimepangwa kufanyika kitaifa katika mji wa Dodoma na mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa siku hii ya tarehe 26 mwezi wa 4 kwa mwaka huu wa 2018 ndiyo siku ambayo baadhi ya Watanzania kupitia mwanaharakati Mange Kimambi wamepanga kufanya maandamano ya amani ambayo yanalenga kupinga mwenendo wa serikali inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Watu kadhaa wameongelea swala hili hapa hivi la maandamano. Tukiangalia siku ya jana, mwanadada muigizaji kutoka Tanzania Wema Sepetu aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha iliyokuwa na maneno yanayosema kwamba kuwa mzalendo, epuka maandamano. Tanzania haiongozwi kwa maneno ya mitandao ya kijamii. Alafu kwenye caption Wema Sepetu akaandika kwamba no discussion. Hii picha na hii caption zilimfanya Wema Sepetu aambulie matusi mengi sana kutoka kwa baadhi ya watu ambayo walimuona kama yeye ndio sio mzalendo kwa kupinga maandamano haya. Sasa leo Idris Sultan na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hii hapo hivi na ameandika caption inayosema kwamba maandamano yoyote yenye amani na ni kwa ajili ya kuweka awareness juu ya jambo fulani bila vita wala ugomvi wa aina yoyote yana haki ya kupewa sapoti kama yamekugusa. Inaitwa The Democratic Republic on Tanzania. Let's act like our name. Kuwa mzalendo kwa kuepuka maandamano ya shari tu, bismillah itangulie. Hashtag mzalendo. Hiyo ndo caption au ndo maneno aliyoandika Idris Sultan kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue hii hapa vya maandamano. Sasa watu wamekuwa na tafsiri tofauti na caption hii ya Idris Sultan. Wengine wamesema kwamba Idris Sultan anayasapoti maandamano, lakini baadhi pia wamesema kwamba Idris Sultan anayapinga maandamano kwa sababu wengi wanayatafsiri maandamano haya kuwa ni maandamano yasiyo ya amani kwa sababu hayana kibali and stuff like that. Na of course hatutakiwi kusapoti maandamano ambayo sio ya amani. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukaweka maoni yako hapo chini kwenye comments, na usisahau kulike video hii, share na washikaji pia. Lakini wewe ambaye hauja subscribe, subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Chao.
Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.